Bongo Flava ni mziki ambao asili yake ni Tanzania na una wimbo katika lugha ya Kiswahili. Lakini Bongo Flava imezungukwa na manguli wengi zaidi ya wengi, tukimwongelea Diamond Platnumz, Alikiba pamoja na wengine wengi, Rayvanny. Lakini pia katika manguli huwezi taja wasanii watano wa Bongo Flava ukaacha kutaja jina la Harmonize Konde Boy Mjeshi. Huyu ni hitmaker wa nyimbo mbalimbali ikiwemo Kwangwaru pamoja na nyimbo zingine nyingi ambazo zinafanya vizuri, na pia ana mchango wake katika kiwanda cha mziki wa Bongo Flava. Jitihada zake zinatambulika na nafasi yake anayo, na ana mashabiki lukuki. Alishawahi kufanya kazi na lebo ya WCB akiwa basi alikuwa msanii wa Diamond Platnumz. Lakini kinachotrendi zaidi kwenye mitandao ni mahusiano yake. Kumbuka Harmonize Konde Boy Mjeshi alishawahi kuwa na mahusiano na mabinti kadha wa kadha akiwemo Jacqueline Wolper, lakini pia Sarah ambaye alikuwa ni Muitalia, lakini Brianna, lakini wote wawili hao ni wazungu, pamoja na mwanamama ambaye mahusiano yao mara ya mwisho yalikuwa ni makubwa zaidi na kufikia hatua ya karibia kufunga ndoa, lakini mwisho wa siku yakaja kuvunjika. Hayo yalikuwa ni mahusiano yake na Kajala ambaye alikuwa star wa Bongo Movie ambaye pia walidumu kwenye mahusiano takribani zaidi ya mwaka mmoja. Lakini kikubwa zaidi kwa sasa katika maisha ya Konde Boy Harmonize Mjeshi ni mahusiano yake na Posh Queen, dada ambaye pia wamekuwa wanaonekana katika picha za pamoja huku na kule, lakini pia wakijaribu kuwaweka watu karibu na kusema huenda wakafunga ndoa huku mbeleni. Drama za wasanii mashabiki wamekuwa wanazishangaa sana. Kitu kikubwa ni kwamba pia wameibuka watu kadha wa kadha wakiwa wanaona kama vile ni wanazengo na mahusiano yao kama vile hayatadumu kama yalivyokuwa wana uzoefu na mahusiano yaliyokwisha ya Harmonize. Kwa sasa Harmonize anatoka na Posh Queen, lakini pia we kama shabiki pia una maoni gani na una lipi la kuongea? Unaweza ukanidondoshea komenti yako hapo kwenye Kiswahili TV, ukanidondoshea komenti yako uhusiano wa Harmonize wa sasa, una komenti gani we kama shabiki yake, lakini pia unamshauri kitu gani, lakini pia Harmonize na Posh Queen unawaona katika level gani? Bana, mimi naitwa Deco B na hii ni Kiswahili TV. Hakikisha pia una subscribe au una like na kushare video zetu, hiyo itakuwa nzuri zaidi. Pia pindi tunapo dondosha habari mbalimbali itakuwa rahisi kuzipata na kudondoka nazo na kuendelea kuenjoy. Karibu sana.